Tupo na mkali wa pishi la ndazi.
Wilaya ya Ilala.
Tumempata jana pale Bi Sofia Joseph, tuko naye hapa jamani.
Joseph.
Tumemuuliza shoga yetu kwa unatokea wapi? Shoga yetu katoka Chanika.
Chanika
Tukamuuliza Chanika kule umetoka saa ngapi? Shoga yetu tumeenda Chanika kutoka saa 11.
11 asubuhi.
Saa 11 na amefika pale makumbusho pale stendi pale saa 3 shoga yangu.
Eh. Ndio. Eh. Eh.
Ongea vipi mzima?
Mzima, safi kabisa, njema kabisa.
Mambo yanasemaje? Henza tangu jana. Vipi ulifika salama nyumbani?
Namshukuru Mungu nimefika salama.
Na nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Chanika,
Chanika. Chanika ipi? Mwisho au Chanika ipi?
Chanika mwisho.
Chanika mwisho kabisa. Ni shoga yetu na tulimuuliza shoga umetokea wapi? Sasa nimetoka Chanika, katoka saa 11. Tuanze taarifa hizi, maana jana pale nilikusikia kwamba nilijitokeza wilaya Temeke, sikuchaguliwa, sijakata tamaa.
Wow.
Alikuwa Temeke kumbe. Mimi sijamuona.
Okay.
Maana unajua mama lishe ni wengi.
Wengi ndio.
Lakini kuna wengine unakuta kuna wengine wale kuna wengine unajua wanapenda kukaa hapa mbele mbele. Hata tukiona wengine unaona hii sura kanishaiona kule. Hebu tuambie kwanza taarifa ulizipata wapi wewe za kuhusu kampeni yetu ya mama lishe?
Kampeni ya mama lishe toka mwaka jana, nimeisikia mwaka jana.
Usiniambie.
Mwanzo kabisa nikajua labda ni vitu ambavyo sio vya ukweli.
Kwa nini ulifikiria hivyo?
Kwa nini sasa?
Unajua watu huko nje, watu wengi wanazungumza, wanaona kama sio kweli, ni mipango tu. Lakini cha kushukuru Mungu nilifuatilia kwa ukaribu kabisa mwaka jana.
Mwaka jana hiyo?
Baadaye nikaja mlivyokuja wilaya ya
Temeke.
Temeke.
Mwaka jana.
Kwa alipika nani
Azama.
Azama Amadi
Azama.
Azama Ahmad.
chapati.
Nikamwangalia yule dada namfahamu. Nikasema huu mpango au? Baadaye nikamfuata baada ya siku mbili tatu akaniambia sio mpango. Yaani nimejitokeza mimi mwenyewe, namshukuru Mungu, ni ukweli kabisa nimechaguliwa.
Nimechaguliwa.
Basi baada ya hapo nikapata dharura nikasafiri mkoani, sikufuatilia tena.
Okay.
Nilivyosikia mwaka huu mnaanza, nikasema hapa sipitwi.
Habari ndio hiyo. Madhali nimejiridhisha kwamba si mpango, alinipiti jambo.
Kabisa.
Kwa ulianza kushiriki wilaya ipi?
Temeke.
Temeke. Sasa shoga yangu ulivyoachwa kwa nini hujakata tamaa?
Mtafutaji achoki.
Oh, na akichoka kashapata.
Kwa hiyo ulikuja Kigamboni au ukuja?
Kigamboni nimekuja.
Kweli?
Kweli?
Wewe bwana.
Nilikuja hadi yule dada akawa analia, yani alikuwa mshindi wa 4.
Yule binti yule Aisha, nilikuwa naitwa Aisha Aisha.
Eh.
Nilikuwepo.
Kweli ulikuwepo shoga yangu.
Aya, tunaona msikilizaji, tunakwambia kama ulishindwa wilaya ya Kinondoni ama Temeke, njoo, bado kuna nafasi ya wilaya ya Ilala tarehe 1.
Na kitu kingine cha kujifunza hapa kwenye swala la utafutaji, utaona Sofia sio kwamba yeye ameanza kufuatilia kampeni yetu ya mama lishe msimu huu, ila tangu msimu wa 3 alifuatilia.
Yeah.
Alifika pale wilaya ya Temeke akamuona Bi Azama amekuwa mshindi wa pishi la chapati, akasema bibi mimi namjua, ngoja nimfuate. Kaenda akamfanyia fanyia upelelezi wake akajiridhisha, na ndio maana safari hii aliposikia akaja. Kwa hiyo utaona safari ya mafanikio ilivyo. Sasa wewe kuna mwingine kaja leo tu, kaja wilaya hii hajachaguliwa, shoga kata tamaa, mineno inamtoka.
Kakata tamaa.
Sio, unanielewa vizuri ndugu yangu?
Eh.
Utajikuta wewe kila siku unabaki hapo hapo utoboi. Kumbe saa nyingine wewe mwaka huo sio mwaka wako, na wilaya hiyo sio wilaya ya wewe kutoboa.
Sio wilaya yako. Yeah.
Haya, tuambie, jana pale ulifika saa ngapi?
Jana nimefika asubuhi sana, mida ya saa 1 nilikuwa tayari nishafika pale.
Saa 1. Hiyo ni asubuhi kawaida. Wenzako wamefika saa 10. Wenzako wamefika saa 10 pale.
Kama vile wamelala pale pale.
Kuna watu wamefika pale saa 10 pale. Si unajua tuna zile zawadi ambazo zinatolewa na wadhamini wetu kwa wale ambao wanawahi.
Wanawahi.
Kuna watu wamefika saa 10. Sasa saa 1 pale ulivyofika tayari kulikuwa na mama lishe na wilaya Ilala kuna yani mwamko umekuwepo wa hali ya juu.
Mkubwa sana. Yeah.
Ulipofika pale ulivyoona kwamba mama lishe ni wengi, ulijiambia nini? Uliona kutoboa?
Kwanza kabisa nilijiamini, afu nikamtanguliza Mungu. Nikasema yani mahali popote pale ukimtanguliza Mungu mbele basi utafanikiwa.
Unataka kutembezwa wilaya nyingine ulikuwa mtangulizi Mungu ambazo kuchaguliwa?
Sikiliza nikwambie inavyokuwa, ukikata tamaa Yaani sijui nikwambieje.
Wewe niambie vyovyote ambavyo unahisi nitakuelewa.
Ile
Kwenye safari kisha kata tamaa, na katika safari mtangulize Mungu. Ukifeli leo, kumbuka kuwa Mungu kakupa uhai, kesho unaendelea kuishi. Jipe moyo, endelea kusonga mbele.
Ndio.
Ukisonga mbele, ukienda unasema leo mimi mshindi.
Kwa mimi ni mshindi.
Ukifeli tena unasema kesho mimi leo mshindi.
Ala. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa inakupa nguvu ya kuendelea kujitokeza katika wilaya tofauti tofauti. Sasa hem, tuibie siri. Pale majaji mnavyopita pale, tunaposema haya mama lishe, jamani, kila mtu ainuke na vyombo vyake aende pale kwa majaji kwa ajili ya ukaguzi.
Ndio.
Wanaangalia nini hasa?
Wanaangalia vyombo, wanakagua vyombo. Na vyombo vya mama lishe inatakiwa vile vitu ulivyobeba, je, vinaendana na pishi husika?
Na pishi husika.
Je, hivyo viungo ulivyobeba vinaendana na pishi lenyewe?
Okay.
Mwingine anaweza kununua karai jipya. Karai jipya ukienda kuchoma maandazi, ukiweka andazi linaenda kunasa chini.
Ninashika.
Linashika.
Alizungumza Chief Judge pia.
Alafu pia wewe sio mama lishe. Ina maana umenunua jipya, ulikuwa sio kazi yako hiyo.
Ndio. Sawa sawa.
Umechangamkia fursa tu, lakini sio kazi yako.
Ehe. Sasa mchujo ukafanyika pale, tukatangaza majina ya watano ambao wamepita kwenye mchujo, na wewe ukawa miongoni mwa wale watano. Hebu niambie pale uposikia jina lako Sofia Joseph.
Hivi alitajwa wangapi?
Nilikuwa watatu.
Shogangu sijui watatu.
Watatu.
Ehe.
Kwanza nilifurahi, sikuamini. Sikuamini kama nimeingia katika tano bora.
Ndio.
Yaani kuitwa tu nilisita, nikasikilizia kwanza.
Ndio, nasema jamani ukiitwa changamka Nasema au
Uliitwa kama mara tatu mara nne hivi.
Kwani kulikuwa kuna Sofia wawili eh?
hayupo.
Nikasimama kwanza nikasikiliza, ukaita ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikanyanyuka. Nikasema kumbe ni mimi, hakuna mwingine.
Ndio.
Yaani nilifurahi mno. Baada ya kufika pale, namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa kweli.
Jikoni kule niona watu majasho yanawatoka.
Yaani
Mmeweka ngano chini ya meza. Yaani kiukweli katika hata msimu uliopita hiyo sijaiona. Kwamba wale mamalishe kukandia sio watu chini pale, nakwambia kwambia watu wanakanda.
Na ukiangalia pasafi kuna carpet fulani hivi la majani.
Of course tumewatengenezea mazingira safi.
Yeah. Ili usipate stress. Yeah.
Sasa ile wakati maana kuna mmoja pale alikuwa shoga na makapika pale nyama. Hivi ulivyoona pale wenzako, maana jana kulikuwa na roast la nyama, kulikuwa na roast la maini.
Maini.
Ulipoona wenzako wana marosti, shoga, maana wewe roast ulikuwa nalo. Ulikuwa nalo wewe ulikuwa nalo. Ulipoona wenzako wana roast ya maini, wenzako walikuwa na roast ya nyama.
Haikukushtua hiyo?
Kuna matango, kuna vitunguu shoga vimefanya kupambwa pale kwenye maandazi. Ukushtuka shoga yangu?
Mapilipili kama yote.
kwanza kabisa sikushtuka kwa sababu
Naam.
pishi la andazi halina mambo mengi. Ukiweka mambo mengi sana umeharibu. Kupika roast ya maini kuna utofauti mkubwa sana na mtu ambaye anaenda kutengeneza. Yaani kwanza roast ya maini alivyopika pale kuna vitu ambavyo hajazingatia.
Wewe tena wewe sasa. Ehe.
Sasa roast ya maini na iwa na andazi.
Mimi binafsi mzee wangu kusema kuna chapati.
Ingekuwa chapati kweli, pointi 3 mezani. Lakini sio.
Kwa hiyo haijakushtua una rosti la maini.
Haijanishtua. Kwanza nilivyoangalia kushoto, kulia.
Kulia ukaona, kushoto ukaona maini, kulia ukaona nyama.
Nyama. Je, nyama inafaa kuliwa na andazi? Rosti la nyama.
Shoga yangu, chapati hiyo.
Yale yale. Hivyo. Jaji tunaye.
Andazi.
Jaji tunaye.
Kwa hiyo andazi yake nini?
Andazi kuna mwingine anapendelea labda anywe na juisi. Mwingine
Hivyo ndio tuletea chai eh?
hapana.
Chai ilileta sijui ni nani, sijui mshindi wa pili, sijui ni wa tatu, hata sikumbuki.
Yeye alikuwa wanne. Wanne ndo alobeba chai.
Wanne si ndio yule mpika maini. Kipini alikuwa wangapi yule Kipini?
Wanne.
Kipini ndio yule alopika maini. Kipini yule.
Ah, kwa maini na chai ameleta.
Yule ndio alopika maini.
Ah, okay.
Chai alileta huyu mwingine hapa, alikuwa hapa katikati. Alikuwa hapa katikati, mimi ndio ile chupa nilitoa na vikombe pale.
Kajitahidi lakini.
Chai ilikuwa pambe shoga yangu.
Kajitahidi
Sema tu jana, shoga yangu mimi nilionja, nikamwambia jamani kunyweni chai.
Sijainywa. Inywe.
Chai ilikuwa pambe shoga, chai imekolea viungo, na utamu wa bwana sukari kama wote.
Mashallah.
Sasa hebu tuambie wewe shughuli zako za mama lishe, tangu kuanza mpaka sasa hivi una muda gani?
Shughuli zangu za mama lishe nimeanza toka 2012.
2012. Miaka 20 na ngapi? 21 eh?
Nimeanzia, nilikuwa naishi Tegeta, ndipo kazi zangu nilikuwa nafanya kule. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu alivyonijalia nikapata kiwanja nikahamia Chanika. Kwa hiyo sasa hivi niko Chanika.
Kwa hiyo umejenga kwa kupitia mama hii mama lishe, shughuli zako za mama lishe.
Ya mama lishe.
Kona Chalinze kule unataka kutuambia pia utajenga kupitia mama
Hongera.
Kwa neema ya Mwenyezi Mungu
lishe.
Ndio.
Inshallah, inshallah.
nitajenga.
Umeolewa?
Ndio.
Una watoto wangapi?
Wawili.
Mume alisemaje jana?
Alifurahi kwanza kabisa, alikuwa ananitia moyo, utaweza, nenda, mbona watu wanasema maandazi yako ni mazuri, mimi mwenyewe nikila naona maandazi ni mazuri, nenda.
Kwa hiyo hata kule pia unapika maandazi.
Napika maandazi, chapati, supu.
Oh.
Kwa mume akakutia moyo.
Kana nitia moyo, utaweza, nenda. Nikamwambia sawa. Unamkumbuka yule mjomba wangu? Akasema huyu hawezi huyu.
Yeah, namkumbuka.
Yeye apike hapa hapa.
Ha.
Nikamwambia nikitoka kwenye tano bora nitakupigia simu uje.
Safi. Na akaja.
Mjomba wake ni yupi?
Alikuja kumsaidia vitu baadaye wakati ashapewa zawadi sasa katika kuhamishahamisha na usemi wao unasema kama kuna ndugu yake amsaidie, unajua kwanza tena vitu ni vingi. So alikuwepo pale.
Ndio. Oho.
Akaja akasema, hivi sio vya mchongo. Nikamwambia mimi wananijua?
Eti.
Hawanijui mimi. Basi akafurahi pale, tukabeba, tumefika nyumbani, nikampigia mume wangu simu.
Ehe.
Akasema ngoja basi niwaletee bajaji. Akatuma bajaji, akaja akanipakia vitu, tukarudi nyumbani. Kwa kweli familia ilifurahi.
Wewe.
Ilifurahi mno.
Watoto wako wana umri gani?
Mwanangu wa kwanza ana miaka 16, wa pili ana miaka 3 kasoro.
Aha. Hebu tuambie na wao wanasemaje?
Kwanza kama
Hasa huyo wa miaka 16.
mkubwa hakuamini. Asubuhi akawa anacheka, hivi mama kweli ndo unaondoka? Mimi naenda shule, wewe ndo kweli unaondoka?
Ehe.
Nikamwambia ndio naondoka.
Maana akikuona kila Jumatano shoga unatoka na vyombo, unarudi na vyombo.
Afu tunarudi mweupe.
Hivi tuambie katika hizo wiki mbili ambazo unatoka na kurudi bila kuchaguliwa, ulikuwa unapata maneno gani kutoka kwa mume pamoja na mtoto wako na watu wengine wa karibu?
Kwanza kabisa kwa mume wangu, yani yeye kazi yake ilikuwa ni kunifariji.
Na alikuwa
Hadi raha.
Alikuwa ananifariji, ananiambia mtafutaji achoki mke wangu, kama leo umekosa huenda Mungu hakupanga.
kukatishi tamaa? Ndio.
Kesho utapata.
Yeah.
Na nikimwaga kesho Jumatano naenda. Akamwambia nenda, baraka zangu ziwe na wewe.
Wow.
Kaambia sawa. Ila cha kufurahisha sana, ile siku ya Jumanne jioni napanga panga vitu vyangu sasa, mabeseni beseni yangu naweka, katoto kangu kadogo kale.
Kwa miaka 3.
Bado hajafikisha miaka 3.
Miaka 3 kasoro.
Ananiuliza mama anaenda wapi?
Ni kibinti. Wa kiume.
Wa kiume, sina mtoto wa kike.
Una mababa tu. Jamani, mshindi wa chapati pia na viungo.
Hawa wameambizana. Watu wana watoto wa kiume tu.
Basi mama unaenda wapi? Nikamwambia kesho mwanangu naenda kwenye mashindano. Mashindano? Mashindano ya nini? Nikamwambia ya kupika. Haya, piga magoti nikuombee.
Wow. Ehe, ulipiga sasa shoga yangu au ukaona kabla anafanya istizai?
Hapana, nilipiga.
Ehe.
Nilitii, nikajua huyu ni malaika.
Yeah.
Ndio.
Nikapiga magoti, basi mwenyewe kafumba macho, anaongea anaongea anaongea, mwishoni akasema, Emi, inuka.
Baraka za mtoto hizo.
Wow.
Nilifurahi na nilipofika pale kwenye tano bora nikasema asante Mungu ulimtumia kiumbe chako.
Ehe.
Yaani nilishukuru Mungu kwa kweli.
Aisee. Hebu tuambie katika harakati za shughuli zako za mama lishe, uliwahi kukutana na tukio gani ambalo lilikuvunja moyo ukatamani hata kuacha hiyo shughuli?
Kwa mama lishe kuna changamoto nyingi sana. Na changamoto inakuja kwa wateja. Unajua kila mteja unapata wateja wa design tofauti tofauti.
Ndio.
Mwingine anaweza akaja pale akawa mkorofi, mfukoni hana hata 100. Anaagiza chakula.
Na anajijua hela hana.
Anaagiza chakula, anakula vizuri, anamaliza. Mwingine anakuja kabeba mende.
Hivi ninavyoonaga vile kwenye vichekesho chekesho, kumbe ni kweli wanafanya.
Akila akimaliza kashiba chakula, unajua kabisa sahani imeisha. Alafu anamwagia wale mende, anakuita.
Astaghfirullah.
Akikuita sasa hapo zogo linaanza.
Ukali.
Hataki kulipa.
Ila nyinyi kuna watu wana dhambi eh?
Hataki kulipa.
Mbona maisha yao ni magumu sana?
Na anajua huyu mwanamke atanifanya nini mimi, wana dharau hivyo.
Chakula kichafu. Mambo yani ya kashfa unayapata pale. Ukitoka napo ambia basi kaka samani nenda. Unajua kabisa hujaweka, lakini unamwambia kaka samani nenda.
Ndio. Nenda. Kabisa hapo mtu uko comfortable, umekula chakula cha mtu, jasho la mtu.
Dunia ina watu hii.
Kwa hiyo mnakutana na vitu kama hivyo.
Tunakutana navyo.
Kwa hiyo haikufanyi kuacha, ukaona kwa nini sifanye shughuli nyingine?
Siwezi kuacha kwa sababu kwanza kazi ukiipenda huwezi kuacha. Alafu pia ukiangalia ndio inayokuingizia kipato.
Yeah.
Huwezi kuacha. Kwa hiyo hata ukifanya kazi yoyote changamoto zipo tu.
Mama lishe wengi wanalalamikiaga kuhusu masuala ya mikopo. Unataka labda biashara imetetereka kidogo, utafuta mkopo ili kuboost uendelee. Wanasema mikopo yenyewe inakuwaga si haina masharti nafuu, yani inakuwa riba zake ni kubwa. Wewe kwako hiyo ikoje?
Kwa kweli swala la mkopo mimi nilienda mara moja nikaona mambo ni mengi nikaachana nayo.
Ukasema kaya nini?
Unaona kama itakurudisha tu nyuma.
Nikaachana nayo, sema tu nilijiongeza. Nilichokifanya nikaona mambo ya mkopo ni mengi, mara huku mara huku. Nilivyojiongeza nikafanya biashara zangu, nikaona huu msimu sasa wa kulima.
Yeah.
Hela yangu nikaitupa shamba.
Ndio hiyo ulipoenda mkoani. Unaenda mkoani huko.
Nikaenda mkoani nikapata mazao yangu, nilivyomaliza nikauza, nikapata mtaji wangu wa kutosha.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo swala la mkopo sikuhangaika nalo tena.
Kwa hiyo unataka kutuambia huwa ukopi wewe shoga yetu?
Mikopo hii wanasumbua sana. Inategemea na mkopo unaokopa.
Okay. Jamani, tunakwenda break hapa, tutarudi. Bado tupo na mkali wa pishi la andazi kutoka wilaya ya Ilala, Sofia Joseph, kama ambavyo umemsikia. Yeye ni kujiamini tu, ila pia alipewa baraka na mtoto wake na ndio maana aka kiulaini. Kwa hiyo sio kadharau.
Katobo.
Wale mnaondoka nyumbani amwage watoto zenu, shauri zenu.
Wana baraka leo.
Mnaenda huko mambo yanakuwa magumu, maokoto hampati, kumbe watoto zenu hata hamjawaaga. Shauri zenu.
Kwanza kabisa wajitokeze kwa wingi. Huwezi kujua, labda ukifika pale ndo bahati yako, ndo siku yako Mwenyezi Mungu alokupangia. Uibuke kwa mshindi wa kwanza, aiza wa pili, aiza wa tatu. Wajitokeze, wajitokeze kwa wingi. Wasikate tamaa, hakuna mtu anayepangwa. Alafu nimekumbuka leo asubuhi kuna mtu kaniuliza, kaniona kwenye daladala, "We dada, vitu vyako wamekupa?
Ai.
Au mlikutana wapi akaja kuvichukua?"
Ehe.
Nikamwambia hapana.
Kwa hiyo ni fikra zao kwamba pale tukishakupatia vile vitu pengine baadaye tunakuja kuvichukua.
Tunakunyang'anya.
I say
Ndio.
Hatuna rumbasi jamani kiasi hiko.
ni changamoto. Unajua kama watu bado wana fikra hizo ni changamoto kweli kweli.
Nikamwambia hapana, vitu ni vya kwangu vile nimepeleka nyumbani, na kama uamini njoo uangalie, viko nyumbani. Kweli? Nikamwambia kweli. Wanatoa kweli? Nikamwambia kweli kabisa wanatoa.
Na tunafanya hivyo jamani, na ndio maana unaona, unajua kitu ambacho nakiona, unajua hata jana pale, na maana mpaka kuna muda ikabidi kidogo niwe mkali kwa wale mamalishe. Kila mtu upendeleo, unaambia hata ungechaguliwa wewe, yule ambaye hakuchaguliwa angesema upendeleo.
Yeah. Angesema upendeleo.
Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo kwa binadamu iko hivyo. Lakini sisi kwa nini kampeni yetu inazidi kukua? Kwa sababu unachokiona tunakitoa, kile ni cha kwake. Hatupiti mlango wa nyuma baadaye kuvipeleka nyumbani kwetu.
Hapana.
Ipo hivyo. Kwa hiyo jamani, hii kampeni itaendelea kuwa juu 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 zaidi.
Amen. Miaka 10,000.
Yes. Unawaambia nini wanawake? Wanawake wote sasa.
Wanawake wote nawaambia wasikate tamaa kwenye maisha, usikate tamaa, ni kusonga mbele. Ukiona umekosa leo, kesho utapata. Hata watakaojitokeza wilaya ya Ubungo wajitokeze kwa wingi, wakapambane. Kama hajapata nafasi asikate tamaa, mwakani tena pambano linaendelea, wajitokeze, wajitokeze kwa wingi.
Ndo manake
Neno lako la shukrani kwa EastAfricaRadio na kipindi cha Mamamia na kampeni ya Mama Lishe.
mama lishe.
Africa Radio ninawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awajalie, kwa sababu yani nyinyi mnainua wanawake.
Amen.
Kupitia nyinyi ni wanawake wengi wanabarikiwa, kupitia nyinyi wanawake wengi wanapata heshima kwa kweli. Na mama lishe wote jamani, Mamamia wanatisha, wanatisha haswa, msisikie la kuambiwa, hebu ingia uwanjani mwenyewe.
Kabisa jamani, njoeni mkuje.
Uhondo wa ngoma njoo.
Usikubali kuhadisiwa.
Kabisa.
Fika sehemu ya tukio, shuhudia kwa macho yako,
Ujionee mwenyewe.
ujionee mwenyewe.
Sofia, sisi tukushukuru sana na tukutakie kila la heri katika shughuli zako za Mama Lishe, na tunaamini kwa yale yote ambayo umeyafanya na jitihada zako, Yale ambayo unayatamani na kuyaota katika shughuli zako, basi siku moja itakwenda kutimia.
Amina.
Tunaamini pia mwakani tukija kukutembelea tutakukuta katika hali tofauti na ulivyo sasa hivi.
Kabisa.